South, huyu Taitumu. I hope tumefika Meru. Kuambia watu wapige mawe, wapige akina mama na watoto ni ujinga na ni utoto, na hakuna umaarufu William Ruto atapata kwa kupanga fujo. Na niwaambie hawa, kila siku wanapanga fujo ndio wanapoteza kura. Mimi nilipigwa pale kanisani ACK Othaya Witima Church na askari ACK Othaya Witima Church na askari mpaka wale hawajashikwa ile, mpaka wale hawajashikwa. Ile support kidogo Ruto alikuwa naye katika mlima ilipotea siku hiyo kwa sababu ya kupanga fujo. Mimi nataka niambie Kindiki, niambie Mutuma, huyu Governor Bonoko ambaye hakuna mtu alimchagua, amechukua kiti ya Kawira Mwangaza ambaye ndiye alichaguliwa na watu ya Embu. Walishikana na Kindiki na Ruto wakatoa Kawira, wakipitia MCAs, wakipitia senator. Nimwambie huyu governor, wewe governor umepewa kiti na ni kiti Bonoko, wacha kupanga fujo, wacha kusumbua Wameru, fanyia Wameru kazi. Mlisema Kawira Mwangaza ameshindwa na kazi, tangu mtoe Kawira mkaweka huyu Mutuma, kazi gani imefanyika Meru? Hakuna. Kwa hivyo mimi nasema, acha nimalize, wawache fujo. William Ruto, Kithure Kindiki, Governor William Ruto, Kithure Kindiki, Governor Mutuma ambaye ni Bonoko, muache mambo ya fujo, muache kupiganisha watu, muache kutumia watoto wetu vibaya, wafunge barabara ati wapigane, wapige wamama, wapige watoto. Na mimi nataka niseme nikiwa hapa, wafuasi wangu wameniambia kesho ile mtu yote atajaribu kupanga fujo katika Igembe atakipata, kwa sababu watu wamefika pahali wataki ujinga. Wanauliza Kindiki amekuwa hapa Kianjai, amefanya mkutano, hakuna mtu amemuuliza. Amekuwa hapa Gakoromoni, ameongea na watu wameenda. Mbona mnazuia Riggy G kuja kufanya mazungumzo na Wameru na yeye ni mtoto wa Meru?
Naomba niulize hivi Mwenda, katika video zenye zinasambazwa katika mitandao, wale watu wanasemekana ndio wamefunga barabara, ndio bado wanaonekana wakifungua barabara. Nikisema hii ni script ama stage managed kufunga kwa barabara.
Hapana, tusiende hiyo barabara. Hiyo si mambo ya ukweli. Hakuna mtu anaweza kufunga barabara asipite. Hakuna mtu anaweza pata hiyo time ya kufunga barabara usipite. Tena nauliza, askari walikuwa hapo ni wa serikali, mbona hawashiki hiyo watu? Kama ni watu wetu kabisa, na unajua sisi ni watu ya kushikwa kila siku. Askari wamesimama pale, watu wamefunga barabara, wameakisha moto, askari wanaangalia. Hawa askari ni wa nani? Hawa askari ni wa Ruto na Kindiki. Kama kungekuwa ni grupu ingine imefunga barabara, saa hii wangekuwa kwa sel, wapelekwe kotini kesho. Lakini hao goons ni goons ya serikali, ni goons ya Kindiki na Mutuma, na ndio askari wanawasimamia wakifunga barabara. Utanieleza namna gani ndugu yangu? Meru County iko na polisi ambaye wako kazi. Wakora wamefunga barabara for 3 hours, wameakisha moto, wameweka mawe, wamechukua power saw, wamekata miti, wamefunga barabara masaa 3, na polisi wanakaa na hawezi kuwashika, hawezi kufungua. Alafu unakuja kuniambia ati ni watu wetu. Kama ni watu wetu, si wangekuwa wameshikwa asubuhi?
Mheshimiwa, mlikuwa mmefanya kikao na Inspector General wa polisi, Bwana Kanja. Sijui mlikubaliana vipi?
Tulikubaliana vizuri sana na Kanja ya kwamba hakuna mtu atatiza mikutano yetu, na tuseme tukue fair to him and the police. Tangu tuongee na Kanja, hakuna kitendo kimefanyika. Makanisa yamelindwa na mikutano yetu haijaingiliwa na mtu yeyote. Lakini polisi wametuambia hapa, Deputy President Kindiki ndiye aliambia polisi wakae kando, kwa sababu yako na ushawishi mkubwa kuliko Inspector General. Kwa sababu pahali tumeenda Nakuru, polisi wamefanya kazi yao. Tumeenda Nyandarua, polisi wamefanya kazi yao. Tumeenda Nyeri, polisi wamefanya kazi yao. Tumeenda Kisii, polisi wamefanya kazi yao. Kisii kulikuwa na wakora, polisi wamesaidiana na sisi kuwaondoa. Lakini hapa Meru, Deputy President ameambia polisi, hiyo vijana ni wangu, wako kazini, muachane na hao, wapambane na hii watu. Na ndio barabara ya kuingia Meru imefungwa masaa 3 na wakora na wahuni, polisi wakiangalia. Polisi wenyewe wanalalamika, wanasema hii ni kazi gani sasa tunafanyishwa? Ati sisi tunafanya kazi na wakora na wahuni, na kazi yetu ni kulinda amani, kazi yetu ni kushika wakora. Kwa sababu huyu Kindiki ameambia polisi, mkae kando, muache hii watu wako kazi yangu, wapambane na hii watu.
Mheshimiwa, kwa sababu ya muda, ndenda kuuria na Kimiru. Riria bugutonya Meru buriuga ni heshima, bukwenda ucokeria Meru ibati heshima yao. Maybe niweke hivi kwa Kiswahili, mnapoingia Meru mnasema mnataka kurudishia Wameru heshima, wamenyimwa heshima.
Nani amewanyima heshima na wamenyimwa kivipi?
Heshima ya Wameru ni kazi kidogo na ni kazi wazi. Heshima ile tunataka kurudishia Meru ni Wameru wafanyiwe kazi. Kazi gani imefanyika hapa Meru? Barabara zote zimekwama. Zile zote rais alisema Nithi Bridge itajengwa na mwezi 6, hakuna, walimpatia kura. Hiyo ni kukosea Wameru heshima. Mambo ya kahawa, nilikuwa nikiwa ofisini nimesukuma madeni ya wakulima wa kahawa shilingi bilioni 7 walipiwe. Tangu niondoke hiyo maneno ikasimamishwa. Na ndio nilikuwa nauliza huyu Kindiki, kazi yako ni gani? Tetea watu ya Mlima Kenya. Hii watu wakulima wa miwa walilipiwa deni ya 118 billion. Sisi yetu ni bilioni 7 peke yake ya wakulima wa kahawa. Hawa wakulima wa kahawa wanahangaika, hawana heshima, hawana pesa, hawana chochote. Wakulima wa chai, rais ameenda ameingilia masuala ya ndani ya nchi ya Sudan, pahali ambaye tunauzanga majani chai. 15% ya chai yetu inaenda Sudan. Yeye ameingilia maneno ya masuala ya ndani ya Sudan, ameingilia biashara ya dhahabu na wale waasi wanaitwa RSF. Serikali ya General Burhani imekasirika, imesema vile Kenya inaingilia mambo yetu ya ndani, wamepiga marufuku kununua majani chai kutoka Kenya. Majani chai yetu yote iko Mombasa, na ndio ukiuliza wakulima wa chai, ile bonus wamepata mwaka huu is the lowest for the last 20 years. Ndio tunasema Wameru lazima wapate heshima yao, na heshima ya Wameru sio kuwadanganya ati unawapenda, ati utajenga State Lodge hapa. Wameru hawana haja na State Lodge kwa sababu hiyo ni boma yako ya kulala. Kila Mmeru wako na boma yake ya kulala. Wameru wanataka walipwe bei nzuri ya majani chai. Wameru wanataka walipwe bei nzuri ya kahawa. Wameru wanataka bei nzuri ya maziwa. Wameru wanataka hapa town barabara ya bypass ya kumaliza jam ijengwe. Wameru wanataka Nithi Bridge ijengwe. Wameru wanataka soko ya miraa wapate heshima yao. Sisi tunasema kurudishia Wameru heshima yao ni kuwainua kiuchumi, ni kuwasaidia kwa mazao, kwa maziwa, kwa majani chai, kwa kahawa, kwa miraa, kwa korosho, kwa avocado, kwa makadamia. Sisi tukifanya hiyo, na ndio sisi tunapanga, ndio itarudisha heshima ya Wameru.
Wewe ukiwa naibu wa rais wakati huo, na Mithika Linturi akiwa waziri wa kilimo, mlipewa kazi ya miraa na ya hizo vitu zingine, mlisaidia Meru na nini?
Mimi unajua ndugu yangu, nilifanya mkutano ya kahawa hapa Meru 2023 Coffee Conference, na nikaweka mikakati, na ukiuliza wakulima ya kahawa bei ilipanda, waulize leo. Mikakati Rigathi Gachagua alifanya akiwa naibu wa rais kulete mabadiliko ya ukweli na ya usawa katika sekta ya kahawa, mpaka wale wanakulia matunda yake. Rigathi Gachagua alikuwa ameanzisha kazi ya majani chai, nikafanya tea conference pale Kericho. Kabla kazi yangu kuzaa matunda nikafurushwa, hiyo kazi ikakwama. Mimi mwenyewe nilipigania shilingi bilioni 7 ya kusaidia wakulima wale wa kahawa ambayo walikuwa na madeni waondolewe ndio waanze mpya. Nilipoondoka hiyo maneno imekwama. Mimi mwenyewe, watu ya Meru wanajua, nilipigana na pombe haramu ambayo imeua watoto wetu kwa miaka mingi. Nikaanzisha campaign, nikafanya mkutano hapa Chuka, nikalete watu wote pamoja, wale polisi, wale machiefs, wale administrators, watu ya kanisa, kila mtu, na tukapunguza pombe haramu, na watoto wetu wakaanza kurudi nyumbani kuwa na familia. Nilipoondoka hiyo maneno yote imekwama, ile pombe yote mbaya imerudi hapa, na tuko na habari ya kwamba mama moja ambaye anauza hiyo pombe ako in partnership na Kithure Kindiki. Hiyo tuko na information na tutatangaza. Na ndio ile pombe inaua watu hapa Meru, ni huyo mama anauza, bwana yake alipumzika, wameshikana na Kindiki, ndio wanauza pombe haramu hapa Meru, Embu na Tharaka Nithi. Kwa hivyo mimi kwa hiyo mwaka 2 nilifanya kazi ambayo inaonekana, na kama hao wabunge hawangepewa pesa na Ruto kunifukuza, ningekuwa nimepiga hatua kubwa sana.
Kuna mradi ulianzisha ama kufungua Meru?
Mimi hakuna mradi ambaye ilikuwa imefanyika hata moja. Mimi ile kitu nilikataa ni kutumwa na Ruto kwenda kufungua barabara ya uongo. Unajua yeye hapa Meru amefungua barabara moja, niko nayo hapa mara 4. Mimi hiyo maneno nilikataa. Alikuwa ananiambia, "Oh, enda fungua barabara," nikamwambia sitaki. Kwa sababu utaenda kufungua barabara namna gani ambaye haina budget? Yeah? Angalia kama hii barabara ya inaitwa ya takupatia sahi hapa. Niko naye kwa sababu mimi mambo nilikataa Ni hii mambo ya kwenda kudanganya watu kwanza ya nyumbani. Hii Mikinduri Miathene Road, Ruto ameanzisha mara mbili, bado. Barabara ya 20 kilometers Kunene St Anne Mioponi Road amelaunch mara tatu, bado. Hii barabara ya Kirindine Miathene Mikinduri amelaunch mara mbili, bado. Barabara ya Kamoja Kianjai Isiolo amelaunch mara tatu, bado. Barabara ya Chiakiriga Marimanti Gatuga Ora Gate bado. Mambo hii ndio mimi nilikataa, kwa sababu alikuwa anasema wewe enda anzisha barabara huko Meru, uambie wa Meru within 6 months itaisha. Barabara haina budget, haina chochote. Hata juzi nimeona huyu Kindiki pale jana akiwa Kianjai anasema ati iko 43 billion ya kumaliza barabara za hapa Meru. Hiyo ni maneno ya uongo. Amezoea uongo kama mkubwa yake, na ndio maneno mimi nilikataa ya kuja hapa nyumbani pahali mamangu alizaliwa, alitoka, nikuje nidanganye my brothers and sisters, niwaambie ati hii kazi itafanywa, nikijua kwa ukweli hakuna pesa imewekwa ya kumaliza hizo barabara.
Mheshimiwa, pengine tumeona viongozi hapa Meru wamekuwa wakikulaumu kwa sababu wanasema wakati ulikuwa naibu wa rais ulichangia sana wa Meru kuachishwa kazi katika nyanja tofauti tofauti katika serikali na ukiajiri watu wako. Pengine mambo ni ya ukweli. Jambo la pili, umekuwa ukinyorosha hao viongozi sana wakati tumekuja, umewanyorosha sana kutoka MPs, senator, women rep. Pengine tu baadaye mwaka ujao wakwambie wanataka mfanye kazi pamoja, itakuwa rahisi kweli na vile mmenyoroshana kwa kiwanja?
Mimi hakuna Mumeru nimefuta kazi, lakini niliandika Wameru wale wanasemekana ni wangu. Mithika Linturi, mimi nilitafuta kazi yake ya kilimo, amefutwa. Koome, Japhet Koome, nilitafuta kazi ya IG, amefutwa. Mimi sikufuta Koome, mimi sikufuta Mithika Linturi. Tena nikuulize, hao wajumbe wa Meru waliniambia, wameambiwa na Ruto, wakinitoa maendeleo itakuja Meru. Tangu nitoke sasa ni mwaka moja unusu. Barabara gani imekwisha? Wapi kumewekwa stima? Wapi Mumeru ameandikwa hata moja? In fact ni kufutwa, wamefutwa. Hata isipokuwa nilitoa makucha. Huyu Chief Justice Martha Koome, Ruto alikuwa anataka kumtimua. Hao wabunge wanaongea uongo. Ile kitu hawataki kukubali ni kwamba walihongwa na William Ruto kututoa kazini. Wakakula pesa, wakaweka tumbo zao mbele. Wakaambiwa na Ruto, toeni huyu mtu, akitoka Meru sasa barabara zitaisha. Oh, tutaweka maji. Oh, tutaweka stima. Ningetaka kuuliza hii wabunge yote 9 pamoja na yule nominated anaitwa Muthoni, tangu munitoe, ni barabara gani hata moja imekamilika Meru? Ni project gani ya maji? Alisema atajenga damu 8 Meru. Ruto aliambia hii wabunge, mkitoa Riggy G nitajenga damu 8. Wapi damu moja imejengwa hapa Meru tangu nitoke?
Lakini mheshimiwa, kuna mjumbe mmoja alisema ya kwamba ulichukua hiyo miradi ukipeleka kwenu Nyeri.
Mimi nauliza, tangu nitoke kwa nini haijatoka Nyeri iletwe hapa? Kama mimi ndio nilipeleka Nyeri, eh? Sasa nimetoka ni 1.5 years. Kwa nini hawajaenda hao wabunge na Ruto na alikuwa huko Nyeri pahali inaitwa Sagana State Lodge karibu na kwangu? Si waende wachukue walete hapa. Unajua.